Kwa nina uwezo wa kutunza hawa ng'ombe watano.
Wako watano.
Wako watano na vindama vitatu.
Okay.
Pamoja na hawa ng'ombe pia nina nguruwe wachache, na mbuzi wa maziwa kidogo, na kuku kidogo.
Okay.
Kwa ninavyoendelea kufuga. Lakini pia kupitia ng'ombe wamenifanya na mimi nitoe ajira kwa watu wengine watatu. Kwa kuna vijana watatu ambao nimewaajiri wananisaidia kutunza hii mifugo. Na uzuri wa ng'ombe nasema mimi wamenisaidia kwamba kila anapotoka kuzaa kwa sehemu kubwa unaweza kaanza kumkamua akatoa lita 25, 30 ile asubuhi, alafu jioni tena ikawa hivyo hivyo 25. Kama asubuhi labda ametoa 25, jioni anaweza akatoa 25 au 24.
Kweli eh? Kwa hiyo kwa wastani anayetoa maziwa mengi anatoa lita ngapi kwa siku?
Kwa wastani anayetoa maziwa kwa mwanzoni vile akitoka kuzaa ile miezi ya mwanzo inaweza kawa lita 60 kwa siku.
Lita 60 kwa siku.
Wale wa mwanzo. Sasa hawa ule ubora wa wale ng'ombe wa mwanzo umekuwa ukienda ukipungua.
Unapungua.
Ehe, tofauti na wale ambao tulipokea mwanzo. Na hii pia sijui inatokana na dume, madume make tunabadilisha badilisha au sijui ni sijajua ni nini, mpaka kiasi kwamba sasa hivi naweza kupata 30 kwa siku wastani kwa mmoja yeye.
Sawa. Kwa mmoja.
Asubuhi unaweza kukamua lita 15 au 16 au 17, inategemeana na hiyo siku.
Bado mengi sana.
Na jioni tena maana tunawakamua mara mbili. Na jioni tena ikawa hivyo hivyo 14 au 15 au 16. Kwa hiyo kwa wastani napata lita 30. Lakini kwa sasa hivi hapa ninakamua ng'ombe mmoja na wengine nimewakausha kwa sababu wengi wana mimba wengine ambao wanakaribia.
Na kuhusu chakula na virutubisho vingine unafanyaje?
Aha. Kwa chakula kwa kawaida, yani kitu ambacho nimewazoesha mimi nawalisha kila ng'ombe ni gunia 3. Kwa maana ya kwamba hapa lazima wapate gunia 15 kwa siku.
Du, si ghali sana.
Ndio maana ya hao vijana ambao nimeweza kuwaajiri wanisaidie, kwa maana ya kwamba wao wako watatu na wao wanajua kabisa kwamba kila mmoja lazima wakati alau gunia 5 kwa siku. Na chakula kingine cha ziada tofauti na nyasi, tunawalisha pumba ya mahindi.